Wa 6 kama sijakosea. Nehemia sura yake ya pili mstari wake wa 5 mpaka wa 6. Tutasimama.
Nehemia 2 mstari wa 5 mpaka wa 6. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema.
Anza 4, anza 4.
Mstari wa 4. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza, Malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka, nami nikampa muda. Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na nipewe nyaraka kwa maliwali waliopo ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda.
Simamia hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Nehemia amepiga hatua, ameona mahali pa kuanzia na maono yake, na mahali pa kuanzia na maono yake ni kwa mtu. Nakwambia kuna milango tatu, lakini mlango kubwa kupita mlango yote, Yesu ndio anasema ombeni mtapewa. Kwa hiyo maombi njia moja ya mlango, lakini ndio mlango ndogo, na ndio kanisa nafikiri mlango kubwa kupita kanisa yote, maombi manani yote. Mlango ya pili kubwa, Biblia inasema tafuteni mtapata. Hii magorofa haijengwe na maombi. Watu wanafanya nini? Wanatafuta, wanatafuta. Na kama utatafuta, utaomba, utafunga. Kanisa ya kiroho inafikiri mlango kubwa kupita mlango wote ni prayer, lakini mlango wa kwanza na ndio ni maombi. Omba ndio utapata. Lakini tangu tuokoke tuna vitu tunaomba hatupati. Mlango wa pili, Biblia inasema tafuteni mtapata. Hii magorofa, hii ndege unaona zinapita hapa juu, watu wametafuta, wengine hata hawaombake siku moja, wengine hata waendake kabisa siku moja, lakini wanatafuta na wanapata. Lakini kuna wengine wanatafuta wapate. Walifungua kibanda ya mchicha, kibanda ya ndizi, mwaka nenda mwaka rudi, ni kibanda ya ndizi. Kwa hiyo anatafuta lakini hapati. Lakini mlango kubwa kupita mlango yote, Biblia inasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Na ndio kitu Nehemia alifanya. Ana problem, ana mawazo, na anaenda kubisha kwa mlango ya nani? Ya mfalme, kukutana na mtu. Na mtu mlango kubwa kupita milango yote. Kama unafikiria kuwa great kwa kile Mungu amesema na wewe, kwa kile Mungu amekuonesha, kwa kile Mungu anakufunulia, hakikisha ndani ya maisha yako una upako, unaweza kubisha kwa milango mingi na ukapokelewa. Unajua Nehemia alipoenda kwa mfalme alikuwa na uwezo hata ya kukataliwa. Mfalme ana uwezo wa kukatala audience. Sasa nataka kuona mfalme, sasa sina muda, ni nani? Lakini kwa nini mfalme anakubali kumpokea Nehemia? Kwa sababu ni mtu ana lugha nzuri na ni mtu ana maneno mazuri. Mtu wote anavutiwa na mtu ana maneno mazuri, na mtu wote anavutiwa na mtu aliye na vitendo vizuri. Na Biblia inasema alipopokelewa kwa mfalme, mfalme alipomtazama, unajua kama mtu anakujali, huko mtu mzuri, anaangalia huko mtu iko vipi, kwa nini hali yake hivi, kwa nini sura yake iko hivi, lakini kama mtu hakujali, utembee na miguu usitembee kwa miguu, haikuhusu. Ukule usikule, haikuhusu. Lakini kusudi watu wapate kutujali, lazima tuwe na sifa mbili, tuwe na lugha nzuri, maneno mazuri mbele ya watu, kusudi watu, Biblia inasema tumpendeze Mungu na tupendeze binadamu. Kwa kupendeza binadamu, maneno yetu inahitaji kuwa maneno mazuri. Kwa kupendeza binadamu, matendo yetu inahitaji kuwa matendo mazuri. Ndio tunatunza kitu inaitwa relationship. Na wakati sasa takuwa na mawazo yao, nitakuwa na nguvu ya kwenda kumuona huyu mtu, kuongea naye. Na alipofika mfalme akamuuliza, problem yako ni nini?
Nakwambia mawazo ya Mungu si mawazo binafsi. Nehemia asema nitakuwaje na furaha hata kama nina kazi, nimeajiriwa, unanipa mshahara, nina nyumba, nina magari, nina mashamba, lakini nitakuwaje na furaha wakati kwetu mahali makaburi ya baba zangu ilibaki wako kwa shida. Kwa atafute faida yake. Biblia inasema upendo aitafute faida yake mwenyewe. Kuna aina nne ya upendo: love agape, love tema, love eros, love phileo. Na upendo wa Mungu ni love agape. Upendo wa Mungu aitafute faida yake mwenyewe, lakini inatafuta faida ya Mungu. Na Nehemia hapa atafute faida yake. Yeye ana shida, iko vizuri, anakula vizuri, gari nzuri, walinzi, everything iko nayo, lakini anatafuta faida ya wengine. Na upendo mwingi natembea kwa sasa, na ndio watu wanatembea na love tema, upendo wa faida. Nampenda fulani kwa sababu atanifanyia hiki, atanifanyia hiki, atanifanyia hiki. Na kama afanye kile nilitarajia afanye, mara moja shida inafanya nini? Inaanza. Sasa Biblia inasema Nehemia baada ya kueleza kila kitu, maono akauza vision. Maono tunauza, shida zetu tunazificha. Kile Mungu amesema na sisi tunaambia mkubwa, tunaambia mdogo, tunaambia msomi, tunaambia mtu, na shida zangu namwambia nani? Mungu. Maono peke yake ndio inauzika, lakini matatizo yetu haiuzike. Mungu akamwambia Habakuki, Habakuki akasema na maono iandikwe. Mawazo ya Mungu inaambiwa kwa kila mtu, kwa sababu Mungu anasapoti mawazo yake. Unapopeleka mawazo ya Mungu, Mungu anagusa mioyo ya watu, lakini unapopeleka shida yako haiguse. Kwa sababu kwa nini? Mawazo ya Mungu inakuwa na faida kwa watu wengi, lakini mawazo yangu binafsi inakuwa faida yangu binafsi. Biblia inasema na Nehemia alipoeleza, mfalme akamuuliza, na unataka nini? Akasema, naomba unipe barua nende kujenga huyu mji wa kwetu, niitengeneze watu warudie kwa hali safi. Mfalme akamuuliza pointi ya tatu, na ndio pointi tunataka kuongelea siku ya leo. Na anasema hiyo safari yako, naona mawazo yako ni mazuri, kutaka kwenda kujenga mji wa nini? Wa Jerusalem, kutaka kufanya ukuta wake ufanye nini? Ujengwe, kutaka taifa ya Israeli watoke katika nini? Shida na ziki nyingi. Lakini hiyo safari yako na hiyo kazi unaenda kufanya itachukua muda ngapi? Number one, nataka utaianza lini? Number two, na utaimaliza lini? Mawazo yote Mungu analeta ina muda ya kufanyia kazi. Kuna watu wengi wanapata mawazo mazuri na mawazo inapita kwa sababu hawakujua kutumia muda wa kufanyia mawazo kazi. Biblia inasema katika kitabu ya Mhubiri sura ya 3, kila kitu kina nini? Kina wakati wake. Sasa Nehemia amepata mawazo, lakini kusudi hii mawazo itimie lazima ina nini? Ina time. Ni muda gani hiyo mawazo itafanya nini? Itafanyiwa. Kwa itaanza lini? Itaendelea lini? Na itakamilika lini? Hiyo ndio mfalme alitaka kusikia kutoka kwake. Sasa unapopata mawazo, unaposhindwa kujiwekea muda wa kuanza mawazo, hiyo mawazo haitafanya nini? Haitageuka kweli. Kwa nini? Kwa nini mawazo ya Mungu haitageuka kweli? Nikwambia shida ya mawazo ya Mungu ina picha ngapi? Mbili. Ina upande positive na upande nini? Negative. Kama hujajiwekea hii mawazo, naanza mwezi ujao, kila wakati utakuwa unapotaka kuanza inakuonyesha upande negative. Hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii. Kwa hiyo mnaipeleka mawazo wapi? Mbele. Kila unapotaka kuanza hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii. Kwa hiyo hakuna siku hiyo mawazo itafanya nini? Itageuka kuwa kweli. Lakini ukishaamua kwamba hii mawazo Mungu amesema nimesikia na moto, inaanza mwezi wa 8. Unajua gani? Kuanzia mwezi wa 7 utaanza kujipanga kuwe nini na nini kenye kinakosekana.
Na mwezi wa 8 kuwe na kila kitu, kusiwe na kila kitu, mawazo itafanya nini? Itaanza. Kwa sababu kwa mawazo ya Mungu si mtu analeta kila kitu. Kwa mawazo ya Mungu kitu unahitaji kujua hivi. Mungu anawaambia wanafunzi Yesu anapopanda mbinguni. Katika kitabu ya Mathayo 28 mstari wa 19, anaambia enendeni duniani kote. Ni mawazo ya nani? Ya Mungu. Mkahubiri nini? Habari njema kwa watu wote, watakaoamini na kubatizwa wataokolewa, wasioamini na kubatizwa watahukumiwa. Lakini makosa ya Yesu, anaacha mawazo, hakuachia hela. Anaacha mawazo, hakuachia magari. Anaacha mawazo, hakuachia kitu chochote. Na hawa watu kama wangesubiri mpaka siku watapata pesa, ndio mawazo ya Mungu. Kama mimi na wewe hatungeokolewa. Walianza, walisubiri tu, kwa sababu wana mawazo, wakalalia mawazo kwa siku ngapi? 10, kuomba. Wanaomba, wanaomba, waliomba, walipoomba, walipopata nguvu ya Mungu wakatoka bila hela, bila chochote. Sasa mawazo yote yenyewe nasubiri, oh, lazima ikue, lazima ikue, lazima ikue, lazima ikue, lazima ikue. Hiyo mawazo haiwezi kufanyika. Na mtu wa ile aina ile hawezi enda mahali popote. Tukiwa napiga hatua moja katika mawazo, Mungu anatuongezea hatua ngapi? 9. Kwa sababu katika mawazo ya Mungu kuna vitu possible na vitu nini? Impossible. Sasa Mungu anasubiri mtu afanye hiyo vitu yake nini? Possible. Unapofanya vitu possible, Mungu analeta vitu nini? Impossible. Waisraeli walipotoka Egypt, hiyo wanaweza. Lakini mbele ya bahari ya Shamu, Waisraeli hawawezi kufanya nini? Hawawezi kuvuka. Lakini kwa sababu walifanya hatua yao, Mungu naye akafanya nini? Hatua yake. Kwa hiyo kwa mawazo ya Mungu yote Mungu analeta kwetu. Wakati tunaiwekea tarehe fulani inaanza, mwezi fulani inaanza, mwaka fulani inaanza, siku tutaanza, tunaanza na vile vitu sisi tunafanya nini? Tunaweza. Na wakati Mungu ataona tunaanza na vile tunaweza, ujue tu kwa mawazo yote ya Mungu kuna vitu mingi haviwezekane. Na kwa nini Mungu anaweka vitu mingi haviwezekane? Kwa sababu iko nataka kukuonesha watu wajue si wewe ulifanya, ni yeye amefanya nini? Amefanya. Lakini kusudi afanye impossible, Mungu anasubiri kwanza mtu aanze na kitu nini? Possible. Na wakati wote hautaanza na kile wewe unaweza, hakuna siku Mungu atafanya kile wao ufanye nini? Hauwezi. Never. Sasa mawazo mingi inapelekwa kila mwaka, inapelekwa mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao, mwezi ujao. Kwa sababu hakuna hiki, hakuna hiki, hakuna hiki. Tutapofanya utafiti, unanielewa? Tutakubaliana kabisa kwa hii utafiti kuna vitu sisi tunaweza na kuna vitu hatufanye nini? Hatuwezi. Mawazo ya Mungu ili kwamba Yesu atembee juu ya nini? Ya bahari. Basi. Na akajua kabisa hata kama ni mawazo, ukisoma Mathayo 14, akapanda usiku mlimani kwenda kufanya nini? Kuomba, kwa sababu lazima shetani ataipiganisha. Na alipoomba, wangeweka kikao na wanafunzi kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku, wapange mikakati vile Yesu atatembea juu ya bahari. Mpaka vile Yesu angekufa, hakuna siku angetembea juu ya bahari. Lakini baada ya kuomba akateremka, hatua yake ilikuwa ni kushuka na ainue nini? Mguu. Angesubiri kwanza Mungu asimamishe maji ndio ainue mguu. Mungu asingesimamisha nini? Maji. Na alipokanyaka hatua ya kwanza, Mungu akasababisha maji isimame, atembee. Sasa mawazo yote isiyo na time, na watu kwa maisha yao wanashindwa kujiwekea time kwamba mwaka ujao naoa, iwe iwe siwe taoa, mwaka ujao naanzisha kampuni, iwe isiwe nitaanza, lakini nitaanza na vile mimi nafanya nini, naweza. Wakati wote mtu aanze na ile anaweza, Mungu hawezi kuleta kile ufanye nini, hauwezi. It is impossible. Anza na kile wewe unaweza, anza na kile wewe unajua. Na unapoanza na kile unajua unaweza, ukiwa nakifanya na furaha, Mungu analeta vile vyenyewe ufanye nini? Hauwezi. Na wakati wote unasubiri kifanyike kwanza kile uwezi, itakuwa impossible Mungu kufanya chochote. Sasa mfalme akamuuliza, hii vision yako, hii maono yako, unataka kwanza kuianza lini? Hii mawazo. Number 2, utaimaliza lini na kisha ufanye nini? Urudi. Sasa mawazo mingi inakwama kwa kitu inaitwa jina yake time. Wakati hujawekea mawazo muda, hawezi kuichukua, hautakuwa serious, hautaifanyia kazi. Lakini ukisema mawazo kuwe na kitu kusiwe na kitu, mwezi ujao mimi naanza, utaanza kujipanga. Unaona, utaanza kujipanga, utajipanga kweli, utajipanga kweli, utajipanga, lakini unajipanga kwa kile unaweza. Jua tu mawazo ya Mungu si mawazo yako, na kama si mawazo yako, Mungu anapanga mambo makubwa yenyewe wewe hauwezi, lakini Mungu anataka uanze ile wewe unafanya nini? Unaweza nini? Unaweza kwa kile Mungu anasema na wewe nini? Nehemia hakuwa na uwezo ya kuokoa taifa la Israeli, never. Nehemia hakuwa mwanajeshi, Nehemia hakuwa mwanasiasa, Nehemia hakuwa gavana, Nehemia hakuwa kuhani, Nehemia hakuwa chochote, isipokuwa kazi yake ilikuwa ni kupea mfalme divai. Kwa ukiangalia kwa hii mawazo hapa, tunaweza kusema 95% ilikuwa vitu nini? Impossible. Na mara mingi Mungu huleta vitu impossible kwa maisha yetu kusudi itapofanyika tutajua si mkono wa binadamu, tutajua mkono wa nani? Wa Mungu. Na kama mtu apende kuanza na possible, ile anaweza, Mungu aweze kushughulika na impossible time. Acha tuone watu tatu ndani ya Biblia. Muda. Na Mungu anataka uende na muda, na katika kwenda na muda na Mungu, fanya ile wewe unaweza, na ile uweze achia nani? Mungu. Na Mungu akiona unaifanya na moyo mmoja, Mungu atafanya vile vyote uweze vigeuke kuwa nini? Possible. Lakini kama utashindwa kufanya vile unaweza, na kwambia Mungu naye hatafanya chochote, kila siku mawazo yako itabaki kuwa nini? Impossible. Twende kusoma Biblia. Angalia kitabu ya Hesabu 13, sura yake Hesabu Numbers 13, sura yake ya kwanza kusimamia mpaka mstari wa 3 kwanza. Twende na story pole pole, tutaruka, tutakuwa 13, tutakuwa Numbers 13 na namba 14. Hesabu sura yake ya 13 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3. Unahitaji kujiuliza nini naweza? We fanya ile unaweza peke yake. Ukiwa unafanya ile unaweza, Mungu anakufanyia kile uweze. Na kama uweze kufanya kile unaweza, usitarajie Mungu kufanya chochote kwa maisha yako.
Hesabu sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kisha Bwana akanena na Musa.
Kisha Bwana akanena, ni Mungu anasema, ni mawazo ya Mungu. Mungu akasema na Musa
akamwambia, tuma watu ili waende kuipeleleza nchi.
Mungu hataki ufanye kitu bila research. Anaambia Musa, tuma wapelelezi 10 wende wachunguze, waangalie kabisa, wafanye research kuhusu ile nchi niliwaahidia.
Niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Na majina yao ni haya.
Simamia hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema Mungu aliposema, alipowatoa wana wa Israeli, mawazo ya Mungu ilikuwa kuwatoa Misri na kuwapeleka katika nchi imejaa asali na nini? Na maziwa. Hii mawazo aliyekuwa na mwanzo mpaka mwisho ni mwenye mawazo. Na Mungu anapotuletea mawazo sisi hatujue mwanzo mpaka mwisho. Shida mara mingi inakuwa kwa sisi. Mungu anapotuletea mawazo tunataka kujua mwanzo mpaka mwisho ya hiyo mawazo. Na Mungu huonesha tu mwanzo ya mawazo Na anaonyesha tu mwisho ya mawazo, lakini hakuoneshe katikati vile mawazo itafanyika. Alimuonesha tu, toa watu Misri na uingize katika nchi imezaa asali na maziwa. Na Musa alikuwa anafikiri ni kazi ya siku mbili, lakini hiyo mawazo ilikuwa na mchakato. Na baada ya kuwatoa Misri bila silaha, bila chama ya kisiasa, isipokuwa tu Musa alifanya sehemu ya kibinadamu na Mungu naye akafanya sehemu ya nini? Ya kiungu. Wakati wote haufanyi sehemu yako ya kibinadamu sahihi, usitarajie Mungu kufanya sehemu yake ya kiungu kwa maisha yako. Biblia inasema walipotembea wakafika mbele ya nchi baada ya siku 40. Mungu akamwambia mtulie hapo, nataka kuonesha vile mimi nafanyaga kazi kabla mjaingia kwa hiyo nchi. Haikuwa mpango ya Musa, ni mtume wa nani? Wapelelezi. Hapana kufanyia kitu bila research, na usitembee na research ya mtu mwingine, tembea na research yako wewe kama wewe. Wewe ndio umeona, wewe ndio umesikia. Kila mtu ana vile anaona na kila mtu ana vile anafanya nini, anasikia. Lakini nitafanyia mawazo ya Mungu kulingana na vile mimi mwenyewe naona, si vile mwingine anaona, na vile mimi mwenyewe nasikia. Biblia inasema wakachagua kila kabila mzee mmoja wa kabila, kiongozi, wakawachagua 12, watu 2,500,000 wakabaki kusubiri. Watu 12 walienda kupeleleza nchi, wanaenda kufanya research, kutaka kujua ile nchi iko ya namna gani. Na Mungu kabisa akamwambia Musa, waambie watapoingia watatoka watoke na matunda ya ile nchi, kusudi washawishi watu uone kwamba watu hawakufanya nini, hawakudanganywa. Kile Mungu aliongea kwa maisha yako ni kweli na ni amina, lakini kuna mchakato kusudi itoke ndoto, kusudi itoke mawazo na igeuke kuwa kweli. Watu 12 wakaenda kupeleleza. Walipopeleleza nchi, kila mtu alikuwa na vile anafanya nini, anaona, na kila mtu alikuwa na vile anafanya nini, anasikia. Najua mimi nikiona kuna nataka kuniambukiza vile wewe unasikia, unaona nitakataa. Sasa niko na vile naona na viko na vile nasikia. Biblia inasema walipoipeleleza wakaona na wakapata kabisa matunda ya nini? Ya nchi. Wakaibeba. Na wapoliibeba, waliporudi wakafika mbele ya Musa, watu wote wakaja kutaka kusikia nini? Ripoti. Ripoti inaweza kuwapatia watu nguvu na ripoti inaweza kuwavunja watu nini? Moyo. Ripoti. Naogopa kuwa na mtu mwenye anakuletea every day negative report. Biblia inasema walipofika, ripoti ya kwanza wote 12 waliongea sawa, wakasema kweli kabisa, nchi Mungu alitutuma ni nchi imejaa asali na maziwa, na thibitisho matunda ya nchi hii hapa. Na kama unataka kupewa, angalia sikiliza, kama Mungu amekutuma mahali au kama Mungu anataka kukupa mahali kitu, kuna kwa ile matunda ya nini ya kwanza ya kukutia moyo. Tuseme ukiingia kwa mji, unaingia kwa mji na shida, njaa, hakuna kitu ndio Mungu akutuma pale. Lakini mtu akifika ya kwanza, kuna kuwaka neema ya nini ya kwanza, kusudi Mungu akataka kudhibitishia hii ni kweli. Unapoingia kwa ndoa, unaona wiki ya kwanza, mwezi ya kwanza, mwaka ya kwanza ni ya furaha. Mungu akwambie kitu ni kitu sahihi. Na wao walipoingia wakaleta matunda ya kwanza, wakasema kweli matunda ya nchi iko hivi. Lakini tatizo ikatokea sasa, kila mtu ana vile alifanya nini, aliona. Na nimewafundisha hii somo, kwa Mungu kufanikiwa kila kitu, Mungu alihitaji mambo ngapi? Tano. Kitu ya kwanza, hata Mungu hakuwa na kila kitu, lakini Mungu alikuwa anafanya nini? Anaona. Na maisha ya mtu inategemea vile anaona. Kama huoni kitu, hauwezi kupata kitu. Ukiwa naona vitu vibaya kila siku, maisha yako itatokea vitu vibaya. Na ukiwa naona vitu sahihi kila siku, maisha yako itatokea vitu vibaya. Nikwambia, nikiwa daktari, macho na magonjwa 9. Na moja ya magonjwa ya macho kuna tunaita Dalton, kuona kila kitu giza giza.
Na kuna macho ya mtu yaonake uzuri, anaonaka tu ubaya, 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 aone kila, hakuna kitu kizuri yeye anaona, kila kitu anaona mbaya, kila kitu anaona. Sasa hawa walipopeleleza 10 hawakuona kitu kizuri, kila kitu waliona, wakasema ile nchi inakula watu wake. Ni uongo. Kwa sababu kama ile nchi ilikuwa inakula watu, wao hawakuwa nyama, walikuwa watu, wangefanya nini? Wangeliwa na ile nchi. Kama ile nchi ilikuwa inakula watu, wasingeona wana wa nani? Wanake. Ukiona na mtu uko nakutana na mtu kila kitu anaongea hiyo hiyo hiyo, yeye anaongea tu negative negative negative, ndio hujakutana na mtu sahihi. Na mtu wa aina hiyo mawazo ya Mungu haiwezi kutimia. Kwa sababu gani? Mawazo si yetu, mawazo ni ya nani? Ya Mungu. Si tufanyie tu sehemu yetu part, na vile vyote vyenye viko impossible tumwachie nani? Mungu. Wao wakaona kila kitu, wakasema hiyo nchi Mungu ametudanganya, si ukweli, tumeona majiant na sisi tulionekana kama ni panzi. Walipoleta ripoti hiyo mbaya, ogopa kukutana na mtu mwenye kila asubuhi, mchana, jioni, usiku anaongea tu vitu negative, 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 negative. Nilipokuwa na kanisa Mombasa, kuna ndugu mmoja alikuwa anataka kuhubiri, lakini mkikaa story kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko anaongea tu vitu nini hapa Mombasa ni shida, kanisa weza endelea nini nini. Sasa nikajiuliza, nikampatia huyu madhabahu, kwa sababu Biblia inasema kwa wingi wa maneno ndani ya moyo ndio kinywa ya mtu inafanya nini. Sasa amejaa vitu negative. Kwa ataposimama kwa madhabahu atapeana vitu nini? Negative. Hawa waliona maisha inategemea vile unaona. Kama uone kitu hapo, hautapata kitu hapo, na kama unaona kitu hapo, utapata kitu hapo. Maisha inategemea tu na vile mtu anaona. Sasa hawa 10 waliona kifo na matokeo yake walifanya nini? Walikufa the same day, hawakufia kweli. Walipoleta ripoti mbaya, sema hatuweze, hatutapanda, hatutapigana, lakini kitu hawakuwa najua, mawazo si ya Musa, mawazo si yao, mawazo ni ya nani? Ya Mungu. Na katika mawazo ya Mungu 10% kuna vitu positive yenye mtu anahitaji kufanya, na katika mawazo ya Mungu kuna 90% yenye iko impossible, yenye mwanadamu atafanya, yenye nani atafanya? Mungu. Mawazo yote Mungu analeta kwetu, Mungu anahakikisha anaweka 10% yenye ionekane iwe possible, imshawishi mtu kufanya nini? Kuianzisha. Lakini kuna baki 90% yenye ukiangalia, unapiga picha, unaangalia macho, haina jibu. Na lakini ukiwa unafanyia ile hapo 10% utaanza kuona Mungu anaongeza 20 yake, anaongeza ingine 30 yake, anaongeza ingine 40 yake. Epuka mtu wa kuongelesha vitu negative. Huyo kitu, huyo vile, hiyo maisha, muogope, ni mtu hatari, atakuambukiza kufeli. Ogopa mtu anaongea asubuhi negative. Ogopa mtu anaongea mchana negative. Ogopa mtu Biblia inasema mtu atakula matunda ya nini? Ya midomo yake. Vile vitu kuna confess na kiri unaongea. Hawa walisema watakufa kwa hasira hiyo hiyo siku waliuawa mbele ya watu wote. Wao ndio walikuwa wa kwanza kufa, wakafa. Lakini kitu gani inawaua? Ni vile walifanya nini? Waliona. Sasa napasha kutembea na watu wanaona vizuri. Watu wanaona vizuri, kila asubuhi wanaongea vizuri. Sasa hapa tunaenda mbali, hii biashara itapanuka, Dar es Salaam mji mzuri, hii ndio lazima ongea na watu wa hivyo, wanakuambukiza vitu positive, wanakuambukiza vitu na maisha yako inakuwa nini? Positive. Lakini ukikutana hapana, hii haiko, hii hakuna, hii hivi, hii hivi, hii hivi, mwisho watu wamefanikiwa kwa maisha ni watu asubuhi wanaongea positive, ni watu mchana wanaongea positive, ni watu usiku wanaongea positive. Na watu wamefeli kwa maisha, kazi ya kulalamika kwa kila kitu.
Wanalalamika na hao wakalalamika, wakasema hata kama nchi iko na asali na maziwa, lakini tumeona jitu, wana wa Anaki, hatuwezi, tutakufa. Na kwa sababu walitamka kufa, na Kalebu na Yoshua walitamka nini? Uzima. Wale waliongea positive walipata vitu positive, na wale wote walikuwa pamoja. Ni Mungu amewatoa wote Misri. Kiongozi si mbili, ni Musa. Lakini hawa watu aina mbili 10, kila kitu wanaona mbaya. Ukikutana mtu kila kitu anaona mbaya, nakwambia hata umpatie mali yako yote bado ataona tu mbaya. Unaona? Ukikutana na mtu mwenye kila kitu anaona mbaya, hata ufanye nini, atapenda hata mwili yako pia afanye nini, aichukue. Na walipoongea vibaya na kuongea vibaya ilitokana na vile wanafanya nini, wanaona. Isipokuwa tu kitu tunahitaji kujua sisi watoto wa Mungu, kama ni mawazo ya Mungu, sehemu yetu ni asilimia ngapi? 10 ya ile vitu inafanya nini, inawezekana. Lakini ile ingine asilimia 90 si yetu, ni ya mwenye mawazo. Tuseme, acha nikupatie mfano, niwaoneshe tu mfano. Mnaleta mawazo, nataka Juliana safisha hapa, paka rangi nini. Nauliza mimi mwenye mawazo ndio nahitaji kuleta pesa au sihitaji kuleta pesa? Mimi mwenye mawazo ndio nahitaji kulipa mafundi au sihitaji kulipa mafundi? Yeye atakuwa anafanya tu kile mimi nafanya nini, namwambia, lakini gharama yote iko kwa kichwa yangu. Hivyo hivyo Mungu anapoleta mawazo kwetu sisi hatuigharamii. Na ukianza kuona unagharamia mawazo ya Mungu na uwezo yako, Mungu hakukutuma. Moja ya kudhibitisha kama Mungu alinituma, nataka yeye mwenyewe ashughulike. Nione anafanya muujiza, hii inatokea. Nione anafanya muujiza, hii inatokea. Nione anafanya muujiza. Wakati tulianza ushirika nyumbani na tulipopata ukumbi, kuna vitu hatuambii. Tulipoenda kula hatuna vyombo. Nikiwa naomba mawazo, kanisa si yangu, kanisa ni ya Mungu. Mawazo si yangu, mawazo ni ya Mungu. Mmoja wa watoto wangu kutoka Marekani akanitumia pesa, tukanunua keyboard. Si yangu. Mawazo haitumikwe na uwezo wako, natumia ile wewe unaweza. Nataka kuangalia kama kweli vitu niko nafanya ni Mungu alisema, ama kweli vitu niko nafanya ni mawazo yangu na akili yangu. Lakini sasa mimi nahitaji kucheza pati yangu, ile vitu mimi nafanya nini, naweza. Naanzisha ushirika, nikapigia clip ya nani, nikapigia Daniel, tuanze, tunaanza juma, tulianza jioni, si ndio? Tuliacha kwa watu waende kanisani, tunaanza hii ndio mimi naweza. Nafika pale nahubiri, hatuna microphone, hatuna chochote, hatuna hata, tulikuwa naimba, hatukuwa naimba, tunakusanyika tu, tunaomba kidogo, tunasoma neno, tunatoa sadaka. Tena kule tulikuwa napata sadaka mingi. Mmefanyaje? Sadaka imepungua, tulikuwa wadogo. Tulikuwa tunapata sadaka mingi pale kwangu. Tunafanya kile si tunaweza, na wakati unafanya kile unaweza, Mungu anafanya kile wewe ufanye nini? Hauwezi. Kwa hiyo kwa mawazo ya Mungu, acha nikwambie, kile Mungu ameongea na ukijaribu kupiga mahesabu haina jibu. Kuna vitu mingi haina jibu, haina jibu, haina jibu, haina jibu, haina jibu. Na ndio maana Musa alikuwa anakataa kwenda Egypt, kwa sababu yeye alijaribu kuokoa Waisraeli shindikana. Sasa Mungu anamletea mawazo na hana jibu, hana jibu, hana wanajeshi, hana chama ya kisiasa, hana hela, haina jibu, hana jibu. Lakini Musa kujipeleka, wakati alijipeleka mwenyewe alifeli, lakini wakati Mungu alimpeleka alifanikiwa. Na ukijipeleka kwa jambo mwenyewe utafeli, na ukipelekwa na Bwana utafanikiwa, kwa sababu mawazo inakuwa haiko yako, mawazo ni ya nani? Ya Mungu. Mungu alitaka Waisraeli waingie Kanaani baada ya siku 40, lakini walipoona vile vitu wao wanahitaji kufanya wakaogopa, wanaona hakuna, wanaona hakuna. Angalia wale wanajeshi ni jitu, ilihitaji wakuwe na masilaha kubwa. Wakaangalia ile nchi ni hatari, ilihitaji wakuwe na bomu, ilihitaji wakuwe na nuclear, ilihitaji wakuwe na hiki, ilihitaji wakuwe na hiki, ilihitaji. Kama utafanya vile huko, Mungu hatafanya ukuwe vile unafikiri.
Never. Fanya na vile wewe unaweza. Fanya na kile wewe unajua. Anzisha biashara na mtaji kidogo ile unapata. Mungu anatumika na mtu tu na kile alicho nacho. Na kama uweze kutumika na kile uko nacho, Mungu ataleta kile hauna nacho. Biblia inasema walipopiga mayowe, hawa watu walipoambia, mkutano mzima ikalia ripoti. Na ndio maana unaponiletea ripoti nasubiri na mimi nione. Saa zingine huko unaona tofauti na vile mimi nafanya nini? Naona. Na tofauti mimi niko naona tofauti na vile unafanya nini? Unaona. Na vitu mingi mzuri ya Mungu inakufa na nini? Na ripoti. Hiyo hapana. Hiyo hapana. Hiyo hapana. Na kwa nini? Kwa ukweli pia saa zingine hawadanganyi. Wanaongea kweli lakini wanachanga na sehemu ya mtu na sehemu ya nani? Ya Mungu. Wanataka kuchukua na sehemu ya mtu na kuchukua sehemu ya nani? Ya Mungu. Yote wanamwekezea nani? Mtu. Lakini kama ni mawazo ya Mungu, tujue si mawazo yetu. 90% Mungu ndio atahusika. 90% Mungu ndio atashughulika. 90% Mungu ndio atafanya na kufanya, si mawazo yetu, ni mawazo ya Mungu. Lakini mimi nitasimama na 10% kwa mawazo yao. Wao walipasha kuingia Kanaani baada ya siku 40. Lakini walipoleta ripoti mbaya, na hiyo ripoti mbaya ilitokana na vile wanafanya nini? Wanaona. Na ndio Paulo, Biblia inasema Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema sisi hatutembei kwa nini? Kwa macho. Lakini tunatembea kwa nini? Kwa kuamini neno ya mtu wa Mungu. Atembee na macho. Macho nakwambia hapa hakuna njia. Lakini kama Mungu anasema utapitia hapa, upende usipende utafanya nini? Utapitia hapo. Macho itakwambia hii haiko. Macho itakwambia hapa hakuna njia. Macho itakwambia hapa hakuna kitu. Macho itakwambia hivi na hiki na hawa waliona na macho. Sasa mtu wa Mungu, Biblia inasema mwenye haki aishi kwa Yesu. Lakini mwenye haki anaishi kwa nini? Kwa imani, kwa kukubali tu neno ya nani? Ya Mungu. Mawazo Mungu ameleta ndani yangu, iwe na njia isiwe na njia, mimi nasema amina, na naanza kuifanyia kazi. Naifanyia na kile mimi nafanya nini? Naweza. Kila mimi siwezi, namwambia Mungu, hii hapa ni pati yako, hii ni sehemu yako, mimi nimecheza upande wangu. Sasa watu wa Mungu wanatembea kwa imani, kwa kukubali hiyo neno Mungu amesema nayo, kwa kukubali hiyo mawazo Mungu amewaletea, na wanaanza na hatua yao. Kuna makampuni mingi imefeli, walishindwa kuianza. Kuna biashara mingi imefanikiwa. Kuna mipango, watumishi wengi wa Mungu wazuri wako manyumbani wakati, lakini walishindwa kutokea kuwa kwa sababu waliangalia upande wao na upande wa nani? Wa Mungu. Kwa kila asubuhi nikiwaambia, ninapopewa mawazo na Mungu, fanye hivi katika ile research, utafiti, chambua, angalia kile unaweza iwe sehemu yako, na angalia kile uwezi iwe sehemu ya nani? Ya Mungu. Sasa hii mimi naweza kuhubiri, mimi naweza, yeah, kuimba mimi naweza, kufakia mimi naweza, kucheza vyombo, lakini kusudi tupate kiwanja ya milioni 500 hatuna ile, tunaachia Mungu. Kusudi watu wajae hapa, sisi hatuwezi, tunaachia nani? Mungu. Kwa sababu Yesu anasema hakuna mtu anakuja kwake kama hatavutwa na nani? Na Baba. Sasa tucheze kwa kila kitu, kwa mawazo yote Mungu alisema, kwa maisha yetu binafsi, kwa mawazo Mungu amesema kwa ajili ya kanisa yetu, kwa ajili ya utumishi wako. Hakikisha unacheza sehemu yako, na kama hautacheza kile unaweza, Mungu aweze kucheza kile anafanya nini? Anaweza. Matokeo yake ilikuwa nini? Unasikiliza. Kwa sababu walitumia muda hapa discussion, wanakosa kuanzisha kile walihitaji. Kwanza walipasha kuingia Kanaani baada ya siku 40. Mungu akamwambia geuza safari. Safari ya siku 40 ikageuka miaka 40. Na wale wote kwa 10 waliongea negative walikufa hapo. Ukikutana mtu mwambia negative, mimi nakwambia tu, mwambie usiniambukize vitu mbaya.
Utanidestroy. Ukiona mtu mmoja negative, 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 mwambie, usimnyamazie. Mwisho utaamini vitu vibaya vichafu na maisha yako inakuwa destroy. Yoshua na Kalebu hawakunyamaza. Waliwaambia hapo hapa, msivunje watu nini? Moyo. Hiyo nchi Mungu ametupatia, kwa sababu mawazo si yetu. Hapana kukutana na mtu anakuvunja moyo, kukukatisha tamaa, anakutoa. Unaanza kuona kile kitu Mungu alisema hakiwezekani. Unaanza kuona kile Mungu alisema hakina picha. Anaanza kuona kile Mungu alisema hakina dalili tena kwa maisha yako. Lakini Yoshua na Kalebu wakastaa, na Mungu akasema navutiwa na roho ya mtumishi wangu nani? Yoshua. Na nini anavutiwa na moyo? Kwamba wamesimama tu na mawazo ya nani? Ya Mungu. Hata dalili iko mbaya, wao wamesimama na mawazo ya nani? Ya Mungu. Hawajali. Hawajali kama kuna wana wa Anaki, hawajali kama kuna wanajeshi, hawajali. Wao wanasimama na kile Mungu alisema. Kwa hali yote, kwa namna yote, sisi tunahitaji tu kusimama na kile Mungu amefanya nini? Amesema, ameongea. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi nchi inasema nini, haijalishi familia inafanya nini, inaongea nini juu yako. Hiyo sio problem yako. Problem yako, natembea na mawazo ya Mungu kwa sababu ina sifa ngapi? Tatu. Ni mazuri. Mawazo ya Mungu ni ya kupendeza. Mawazo ya Mungu ni kamilifu. Nilipoacha kazi, kwa sababu familia nzima hakuna mtu alikuwa amesoma na kumaliza masomo. Kwa familia nzima alikuwa mtu wa kwanza kumaliza masomo. Kwa familia nzima alikuwa mtu wa kwanza kuwa daktari. Na nilipoanza kufanya kazi, Mungu akaniambia niache udaktari, niingilie kazi ya Mungu. Familia waliweka kikao, wakanilaani. Hiyo ni mawazo yao, ni yao. Unaona? Biblia inasema katika kitabu ya Mithali 26:2, laana pasipo sababu haishiki. Lakini hata walilaani, mimi niliendelea kusimama na mawazo ya nani? Ya Mungu. Na siwadharau na siwahukumu. Na mpaka leo wanakuja kugundua kwamba mawazo ya Mungu kwa maisha yangu, kwa sababu Yeremia 29:11 Biblia anatuwazia mawazo mazuri. Hapana kuambukizwa. Na ndio Mkristo sahihi anafunga masikio yake kusikiliza vitu nini? Negative. Ukianza kukutana tuna mtu kila anaongea, unaona vitu negative, kataa. Kuwa Yoshua, kuwa Caleb. Mwambie mimi sitaki kusikiliza vitu ya nini? Ya upuuzi, kwa sababu Mungu ameongea hivi juu ya maisha yetu. Kile Mungu ameongea kwa maisha yetu, ameongea mawazo manini? Mazuri. Anatupangia picha njema, anatupangia kufanikiwa, anatupangia kuinuka, anatupangia kusonga mbele. Sasa kwa sababu hawa waliona, unisikilize, nakwambia kwa mawazo ya Mungu, upende usipende utaona, lakini katika kuona jua tu 90% wewe hauwezi, ni vitu Mungu atafanya, na 10% ndio wewe utafanya nini? Utaweza. Huyu anajua, hawa wanajua. Nilipofika hapa, kitu ya kwanza ilishindikana nini? Nilikosa mtu wa kunipatia kibali ya kufanya kazi. Nina passport lakini hakuna vile nipate visa resident. Nimefanya miaka ngapi hapa? Si wewe ndio tulikuwa nayo? Miaka ngapi? Uko na kwa miaka 2. Nakaa kwa nyumba majumapili makanisa.